Bali inasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu,
Ndiyo, Yesu alifanywa hekima inayotoka kwa nani?
itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi,
Inayotoka kwa Mungu. Nipe habari. Na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hivyo Kristo ndiye amefanyika kwa hekima kwa ajili yetu, na haki na utakatifu na ukombozi.
Na ukombozi.
Hiyo haki ambayo tunafaa kuwa nayo haifai kutokana na sisi, inafaa kutokana na Kristo. Hiyo hekima inafaa kutokana na nani? Na Kristo. Ndio maana hiyo tulikuwa tunasoma Korintho wa kwanza, si ndio?
Naam.
1:30. Wale ambao walikuwa wanaandika 1:30 wa Korintho wa kwanza. Hebu sikiza, ukisoma Mathayo fungu ambalo tunalijua sana 11 na mstari wa 28 na 29 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini?
Nitawapumzisha.
Mujitie nira yangu, mujifunze kwa kuwa nini?
Mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hivyo ni Yesu ndiye aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na hekima ya upole, hiyo itokana na sisi, inatokana nani?
Na Yesu.
Na Kristo. Lazima tujifunze kwake. Wangapi wameilima ama wameiona ng'ombe zikilima? Ng'ombe mbili zimefunganishwa zinalima. Huko kwetu Ukambani tunatumia ng'ombe sana kulima na tunafunga ng'ombe wawili wawili wa kulima. Na unaweza funga ng'ombe mmoja anajua kulima na mwingine hajui kulima. Huyu mwenye hajui kulima anafundishwa na nani? Na huyu mwingine. Wamewekwa kitu kinaitwa nira moja. Wamewekwa nira moja. Kwa hiyo akiwa wamewekwa nira moja, hiyo nira yoke inawasaidia huyu aelekezwe na huyu mwenye anajua kulima, si ndio? Ni hivi Yesu anasema, mujitie nira ya mujifunze kwangu.
Nira yangu
Kwa vile tujifunze kwa Kristo, lazima tujitie nira ya Kristo. Anasema nira yangu ni nyepesi, ni nyepesi, Yesu anasema.
ni nyepesi.
Kwa hivyo tujitie nira yake, si nzito, tujitie nira yake. Kwa hivyo tukitembea na Yesu katika nira yake, atatuelekeza. Tutajifunza kwake, tutajifunza kuwa wanyenyekevu, tutajifunza kuwa na hekima ya kweli. Hekima hii ambayo tunataka tuiangalie, hii neno hekima na watu walio na hekima tunaweza ipitia katika Biblia. Ni fundisho refu, lakini wacha niangalie mambo machache kuhusiana na hekima. Nianze na ya kwanza. Nani aliye na hekima na ufahamu kati yenu? Ndio swali Biblia imeuliza. Hata unaweza andika hiyo topic hivyo, nani aliye na hekima na ufahamu kati yenu?
Kati yetu.
Lakini tumeona Yesu ndiye aliye na nini?
Na hekima.
Na hekima. Yeye ndiye amefanyika kwa hekima kwa ajili yetu na wokovu tena na haki. Kwa hivyo tukitaka kuwa na hekima tunafaa tujifunze kwa Yesu. Watu waliojifunza kwa Yesu wakawa na hekima wanajulikanaje? Kitabu cha Danieli. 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 Nipe kitabu kinaitwa Danieli. Umefika eh?
Kabisa.
Aya 12. Danieli 12. Nipe mstari wake ni wa 9. Soma tusikie.
Na inasema hivi, akasema, enenda zako Danieli,
Safi. Ndiyo. Danieli alipouliza mambo yatakuwa lini, hayo mambo mwisho wa mambo itakuwaje? Sasa Danieli akaambiwa, enenda zako Danieli,
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
na kuna sehemu ambayo ilikuwa imefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya,
Na soma. Ndiyo, wabaya wataendelea kutenda mabaya,
wala hawataelewa mtu mbaya wa yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa.
ndiyo, ndiyo. Tulia. Makundi mangapi ya watu? Makundi mawili. Wale walio na hekima wataelewa, watu wabaya wataendelea kutenda mabaya, na hakuna mtu mbaya hata mmoja atafanya nini?
Ataokolewa.
Ataelewa. Hakuna hata mmoja ataelewa. Mtu mbaya hakuna hata mmoja ataelewa, lakini wale walio na hekima wataelewa kitabu cha Danieli. Kwa nini waelewe sehemu hii ya kitabu cha Danieli ambayo ilikuwa imefungwa? Na hiyo sehemu ndio tutakuja kuiangalia ndani kwa undani kabisa. Inaitwa Daniel chapter 40, Daniel chapter 11 verse 40 to 45. The final events in this earth history are very well portrayed in the book of Daniel chapter 11 from verse 40 to 45 until Michael stands up.
Kabisa. Chapter 12.
Kwa pamoja, haya matukio ya Danieli 11 kuanzia 40 mpaka 45 yanatuonyesha matukio ya mwisho duniani mpaka Mikaeli asimame.
Naam.
Danieli 12:1. Asimama. Historia ya dunia inafungwa, mlango wa rehema umefungwa.
Umefunga.
Two classes of people. Na ukitaka kuelewa ni ukweli, kitabu maandiko yametuambia walio na hekima wataelewa, lakini mtu mbaya hakuna hata mmoja atafanya nini?
Ataelewa,
Ataelewa. Hakuna hata mmoja ataelewa, lakini atabaki kuwa mbaya.
atabaki kuwa mbaya,
Sio ndio inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11. Ufunuo 22:11 maandiko yanasema mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini?
azidi kudhulumu,
Na yule ambaye ni mwovu na azidi kuwa mwovu, lakini mtakatifu mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na mtakatifu na azidi na azidi kutakaswa.
azidi kuwa mwovu, azidi kutakaswa.
Kristo hekima yetu, haki yetu. Kwa hivyo hawa walio na hekima wanahesabiwa kuwa watakatifu wenye haki. Kristo hekima yetu, haki yetu na utakatifu. Si ni ukweli? Imetajwa mambo matatu. Wale walio na hekima wataelewa, na wanapoelewa wanaweza tabia ya kuwa wenye haki na watakatifu.
Watakatifu
Lakini wale wabaya wataendelea kutenda mabaya, na hakuna hata mtu mbaya hata mmoja ataelewa, bali atazidi kuwa hivyo. Kwa hivyo historia ya dunia inafungwa na makundi mangapi? Mawili ya watu.
mawili.
Je, utakuwa upande gani? Ndio swali. Kwa nini walio na hekima wawe na hiyo hekima? 11 Danieli 35.
11:35
Anza ngapi? 33 hapo.
inasema hivi:
Danieli 11:33.
na hao walio wenye hekima
Maandiko yanasema na hao walio wenye hekima
katika watu watawafundisha wengi,
katika watu watawafundisha wengi.
hata hivyo wataanguka kwa upanga
Na ni kweli hata kipindi cha zama za giza waliokuwa na haki, waliokuwa na hekima walifundisha wengi na walianguka kwa upanga. Na hata kipindi cha mwisho duniani ndivyo. Soma tusikie.
na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi.
Si ndio? Soma. Twende.
Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza.
Ndio. Na usikize kwa makini, hata kipindi cha zama za giza ilikuwa ndivyo. The same same event zenye zilifanyika zama za giza zinajirudia. Kwa pamoja, eh?
Naam,
Wengi walianguka upanga, lakini wengine wakakubali kwa maneno ya kujipendekeza, wakakubaliana na papasi katika maneno ya kujipendekeza na kwa msaada waliopewa.
kwa msaada
Hata kipindi cha duniani watu watapewa msaada, wataletewa maneno ya kujipendekeza na watajipata wametekwa. Kwa pamoja, eh?
kabisa.
Lakini wale walio na hekima watakubali kuelekeza wengi katika haki na kuwafundisha, na kwa kufanya hivyo watakuwa wanahatarisha hata maisha yao. Kwa pamoja, watu wa Mungu, kwa lazima tujiandae, lazima tujiandae. Historia hiyo inajirudia. So safi.
Inasema na baadhi yao wenye hekima
Na baadhi yao wenye hekima
wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha.
ndiyo baadhi yao, si wote ambao watakufa kwa pamoja.
Naam,
Baadhi yao wenye hekima watafanya nini?
wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa
Wataanguka ili kuwatakasa. Soma. Ndiyo, na kuwafanya weupe. Ndiyo, ni kwa wakati ulioamriwa.
ambao haujaja.
Tulia. Kwa hivyo wapendwa, watu wa Mungu wataelekeza wengi katika haki. Danieli 12. Danieli 12, soma mstari wake wa 3.
Inasema
Watu walio na hekima wataelekeza wengi na kuwafundisha wengi, lakini nao wanafaa kuwa wamejiandaa kwa ajili ya mateso, na watakubaliana na maneno ya kujipendekeza, na watakubaliana na msaada wowote kwa ajili ya kukana ukweli na kukosa kuelekeza watu katika haki. Kwa pamoja, watu wa Mungu, kwa hivyo tunafaa kujiandaa for the final crisis.
amina.
Wakati wa taabu nakuja. Danieli 12:1 inasema, si ndio?
Naam
Two class of people. Ndio maana ninakuandaa mawazo kwa ajili ya kuja kusoma kitabu kinaitwa Danieli 11 kuanzia 40 mpaka 45. Hiyo fundisho tunafaa tuielewe. The final event na development of two classes of people and two characters.
kabisa.
Tabia mbili za watu na aina mbili za watu zinatengenezwa katika matukio ya Danieli 11 40 mpaka 40 na ngapi?
45.
45. Sehemu ya kitabu cha Danieli ilikuwa imefungwa na kutiwa muhuri.
hata wakati wa mwisho. Soma tusikie.
Inasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Safi. Walio na hekima, maandiko yanasema watang'aa kama mwangaza wa anga,
na hao waongozao wengi
na wao watakaowaongoza wengi
kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele
watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa hiyo hao watakuwa kwa kweli wameamua yani their character has been stamped for eternity, maana atang'aa milele na na milele.
na milele.
Ina maana ya kwamba katika hekima walio nayo na nuru na kung'aa, nuru ambayo wako nayo, watang'aa, hatimaye watang'aa milele na milele. Maana mlango wa rehema ukifungwa, wameamua kwa upande wa watu walio wenye haki, wataendelea kwenye haki, watakatifu na wazidi
Kutakaswa.
watakaa hivyo milele, hawatabadilika. Two classes of people. Kwa pamoja, eh? Tuko pamoja watu wa Mungu, na usikize kwa makini. Na wote walio na hekima wanatuelekeza kutengeneza makundi mawili kipindi cha mtu duniani, walio na hekima na wale ambao si wenye hekima. Hii inanikumbusha rafiki kwenye kitabu ni kile cha Mathayo 25, si ndio? Wanawali wangapi? 10. Watano wenye busara, watano wapumbavu. Wenye busara kwa lugha nyingine wanaitwa wenye hekima, they are wise, si ndio? Wacha nikuonyeshe, inatuonyesha ni two class of people kipindi cha mtu duniani. Hayo makundi mawili, kikundi kimoja kilikosa nini? Mafuta ya kutosha, si ndio? Kingine kikawa na mafuta ya kufanya nini? Ya kutosha. Hebu sikiza kwa makini. Unajua Yesu kabla hajapeana hiyo mfano alikuwa tayari ameonyesha hayo makundi mawili kabla hajapeana mfano tayari. Si alipeana mfano Mathayo 25 moja kuanzia moja kuteremka, si ndio? Lakini kabla hajapeana mfano Mathayo 25 kuanzia moja, angalia Mathayo 24 anzia 44. Soma usikie. Yesu alionyesha makundi mawili, yatakuwa makundi mawili ya watu kabla ya historia ya dunia kufungwa. Makundi mawili ya ngapi? Ya nini? Ya watu. Utakuwa upande gani? Ndio swali unafaa kujiuliza. Je, utakuwa miongoni mwa wale ambao kuna hekima ya dunia, walio waofu, hekima ambayo inatokana na shetani, watu walio na wivu, wanasema uongo kwa ajili ya kweli, ama utakuwa yule miongoni mwa wale ambao wanaelekeza watu katika kweli, walio tayari kuanguka kwa upanga kwa sababu ya ukweli huo? Je, utakuwa miongoni mwa wale ambao watang'aa milele na milele, nuru yao itang'aa milele na milele? Je, utakuwa miongoni mwa kikundi gani? Ndio swali. Hebu soma tusikie. Mathayo 24, 44, 45, teremka mpaka 47. Twende. Safi.
Inasema kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari,
Mungu anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni.
tayari
Kwa hiyo kama kuna kujiweka tayari, inamaanisha ya kwamba kuna kipindi ambacho tunafaa kuwa tayari, maana historia ya dunia inaenda kufanya nini?
kufungwa.
Kufungwa. Na kabla ifungwe, mlango wa rehema kwanza unafanya nini? Unafungwa. Mikaeli anafanya nini? Anasimama, kipindi cha taabu kinaingia.
Anasimama.
Lakini wakati kipindi cha taabu kinaingia na mlango wa rehema umefungwa, makundi mawili ya watu, wale wenye hekima ambao maandiko anasema ni watakatifu wazidi kutakaswa na wenye haki wazidi kuwa wenye haki. Soma tusikie. Na kikundi kingine cha watu waovu, watu ambao wataelewa, hata kitabu cha Danieli kikifundisha wataelewa.
Kwa kuwa
Sehemu ambayo Danieli ilikuwa imefungwa hawataelewa, hawataelewa kabisa. Soma tusikie.
inasema kwa kuwa katika saa msiyodhani
Kwa kuwa kwa saa msiodhani.
mwana wa Adamu yuaja.
Na unajua kuna wakati mwingine nilifundisha hapa nikaonyesha ya kwamba kurudi kwa Yesu ili apate watu wakiwa wamelala na wakati wasiodhania ni kipindi ambacho Yesu atatoa mavazi ya kikuhani, avae mavazi ya kulipiza kizazi, alafu aanze kumwaga mapigo saba ya mwisho duniani. Ndio watu watajipata ha? Ndio Yeremia 8:20 inatimia ya kwamba wakati mavuno umepita, wakati wa hali umeisha na hatukuokolewa. Atakupata alafu kumbe tumepotea na hatukujua. Tunapokea mapigo saba aje na hatukudhania tunafaa kupokea mapigo saba. Hatukudhania. Walijua habari za mapigo saba, walijua habari za mavuno, lakini imepita, wakati wale umepita na hawajaokolewa. Wanasema The summer is ended. The harvest is past. The summer is ended and we are not saved. Hatujaokolewa. It is too late for them. Wamechelewa milele. Na hakuna kitu hatari kama kujipata ya kwamba umechelewa milele milele kuokolewa wokovu wako. Umechelewa milele. Yaani hakuna reverse gear, hakuna kurudi tena nyuma. Hakuna nafasi tena. Soma tusikie.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Na usikize vile Yesu sasa anasema, akiweka ya kwamba tunaweza patikana bila kujua. Maandiko anasema basi ni nani yule mtumwa mwaminifu
mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
ili safi.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Niwaulize, kwani Yesu akirudi mawinguni atapata mtu akifanya kazi? Hapana, kazi si giza itakuwa imeingia. Kwani hakuna mtu atakuwa anafanya kazi, kazi itakuwa imekamilika. Kwani ni wakati gani Yesu anapata watu wake wakifanya kazi ili sasa kazi ikamilikie pale na giza ingie? Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyetutuma kungali mchana, usiku waja, wakati hakuna mtu ataweza kufanya kazi.
Waja wasipoweza.
Si ni ukweli?
Naam.
Yesu akasema. Kwa hivyo ni wakati mlango wa rehema unafungwa, Yesu atapata watu wengi ya kwamba wako upande wake na wengine wako upande wake. So lazima tujiweke tayari. Na Bwana, nyinyi nanyi jiwekeni tayari.
Tayari.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye Bwana, najua akili maana yake wise, ako na hekima. Nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, mwenye hekima, ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake awape watu chakula cha chakula cha wakati.
Wakati wake,
Kwa hiyo mtumwa mwaminifu anapeana chakula cha wakati. Rafiki, wewe unaweza chukua zaka na sadaka yako upee mtu ambaye apeani chakula cha wakati? Eh? Utakuwa una support chakula cha wakati kipeano? Hapana. Tunaambiwa tunafaa kupeana chakula cha wakati, Cha wakati.
cha wakati.
Lakini leo imagine, leo mtu anachukua zaka yake, amedanganyika, amekosa kuangalia Roho Nabii inasema nini, Biblia inasema nini. Kusudi la zaka na sadaka ni ipeleke ujumbe wa mwisho duniani, watu wa ulimwengu wajue ukweli wa wakati, wajiunge na ukweli, si ni hivyo? Quotation zote zinasema hivyo ya kwamba those who are giving the last message of mercy to the world ndio wanafaa kupewa zaka. Lakini leo unapata mtu amekaa kwa ofisi kuzunguka na kiti na ngojea washiriki wakuje, eh? Alafu mtu analipa zaka yake ikasapoti mtu kama huyu anakaa kwa ofisi apeane ujumbe wa mwisho duniani na apeane ujumbe wakati. Kwanza wala anapeana ujumbe wakati na anapigana na wao. Na unachukua zaka yako unaenda kulipa huko isapoti mtu anakaa kwa ofisi.
Kwa ofisi.
Petro alikuwa na ofisi gani ya kukaa? Alikizunguka na kiti. Petro alikuwa nayo? Paulo alikuwa na ofisi? Hapana, hakuwa nayo. Ha? Kina James White walihubiri mpaka wengine walikufa na pneumonia kwa sababu ya kuhubiri. So walikuwa na ofisi wapi? Walikuwa wanazunguka na kiti?
Hamna.
Walikuwa nayo? We, lazima tuelewe maandiko yanasema nini na Roho Nabii anasema nini. Lazima tuelewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hey, ndio maana wakati tuliwekelewa mikono tuhubiri, hatukuwekelewa mikono tukae kwa ofisi tuhubiri. Si ndio? Na tusupport hiyo kazi iende mbele, tuhubiri, tufikie watu wengi.
Watu wengi.
Si tukae kwa ofisi tunazunguka na viti hivi, hapana. Ni tuhubiri. Si ndio? Tufikie watu. Na sikungojea kila sabato tunakuja kuhubiri kwa kanisa, ati hiyo ndio unaifanya upewe zaka na sadaka. Hapana. Uhakikishe pia unafikia watu walio nje.
Walio nje.
Kwa pamoja, eh?
Amen.
Asoma.
Inasema
Nani basi yule mtu mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape chakula cha wakati Soma.
wake? Heri mtume yule ambaye bwana wake ajapo.
Ngoja, unajua kuna chakula cha wakati? Unajua Paulo hakuhubiri injili ambayo tunahubiri leo? Kwani Paulo alihubiri ujumbe wa malaika watatu?
Hapana.
Yesu alihubiri?
Hapana.
Yohana Mbatizaji alihubiri?
Hapana.
Haya. Musa alihubiri?
Hapana.
Kila kizazi kina ujumbe wake. Kulingana na kitabu kinaitwa Christ of the Lesson page 127 paragraph 4 hapo paragraph 3. In every generation There is a new development of truth.
Of truth.
Truth. Kuna ukweli wa kila kizazi. Ndio maana kizazi hiki tuna ujumbe wetu unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Unaonya watu dhidi ya mnyama na sanamu yake, na watu wajitenge na uasi wa mwisho duniani, wa Babeli ya mwisho duniani. Wajitenge na Babeli. Alafu mwingine anasema usitaje wanyama, usiite watu wanyama. Nani alisema? Nani alisema habari za mnyama? Nani? Si ni Yesu? Katika hekima yake akatupea onyo la mwisho duniani, akasema watu wajiandae na ibada ya mnyama na sanamu yake na alama yake, si ndio?
Naam.
Na wewe kwa akili zako unasema hapana, wewe Yesu ulipeana ujumbe ambao hufai.
Ustadi.
Huu ujumbe unaleta mafarakano. Ni kweli Yesu alisema msidhania kwamba nimeleta nini?
Amani,
Amani duniani. Ala hasha, anasema nimeleta upanga.
upanga
Wapendwa, tusije tukafikiria kama tukafikiria tukafika katika dhana za kufikiria kwamba ati Yesu alikuja kuleta amani. Ndiyo aliitwa mfalme wa amani, lakini amani yake si sawa na ya ulimwengu. Dunia inaunganika katika amani ya uongo, lakini amani ya Yesu si ile ambayo ulimwengu unapea.
unapeana
Yesu alisema msidhania kwamba nilikuja kuleta amani duniani, bali nilikuja kuleta upanga. Nilikuja kumpitini mtu na baba yake,
mama
mama na binti yake, mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu, wale wa nyumbani, ikiwemo hata nyumba ya Mungu.
ni wale wa nyumbani mwake.
Adui wa kwanza, kwani nafikiria ni nani? Wasabato wenzetu. Kiamua kusimamia haki na ukweli, mimi nakwambia adui wa kwanza ni yule ambaye hataki huyo ukweli na ni ndugu yako katika imani. Ndiye atakuwa kwanza adui wako. Kwanza yeye ndiye atakusaliti. Kwani Yesu alisalitiwa na nani? Yesu alimuita rafiki, fanya unataka kufanya kwa haraka. Maana alikuwa ni wa karibu. Imagine alisalitiwa na mmoja wao, Yesu. Kwani alisalitiwa na nani?
Iskariote.
Wewe. Unajua si watu wote wako hapa, labda inaweza kuwa tuko hapa sisi wote, lakini sisi wote hatuna nia moja. Mungu anajua, anasoma mioyo ya watu, anajua. Hii kwa nini Mungu ameona niseme hivyo, lakini wacha niendelee. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Naam.
Judas alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, alikuwa Judas. Aso.
Inasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
Twende. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
atamkuta akifanya hivyo. Amina nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Soma. Nipe habari.
Lakini mtumwa yule mbaya
Lakini yule mtumwa mbaya.
akisema moyoni mwake,
Kumbe makundi yametengenezwa mangapi tena?
mawili,
Mawili. Yule mwenye hekima ambaye anawapa watu chakula cha
cha wakati wake,
wakati. Alafu mtumwa yule mbaya anasema ndani ya moyo, anasema tukisikia.
moyo wake, hapana,
Lakini Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao.
kwa matunda yao.
Kama gani? Soma tusikie.
Bwana wangu anakawia,
Wakasema ndani ya moyo, bwana wangu amekawia.
akaanza kuwapiga wajoli wake, akaanza kuwapiga wajoli wake
Ati kwa maneno, wavuta ushirika, wewe usiruhusiwe kupewa pulpiti uhubiri, wapiga wajoli wake. So
na kula na kunywa pamoja na walevi,
na kula na kunywa pamoja na nani?
na walevi.
Soma.
Bwana wake mtumwa huyu atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki.
Twende. Ndiyo. Ndiyo.
Ndiko kutakuwako kilio cha kusaga meno.
Asante. Kumbe atakuwa katika kipindi cha taabu, wakati kutakuwa na kilio na kusaga meno, kumbe atakuwa upande huo. Ni wakati gani watu wataanza kulia na kusaga meno? Katika mapigo saba ya mwisho. Ala, hamjaona hata yule hata papasi katika pigo la ngapi? Mnyama. Ndimi yake inatiwa giza, alafu anaanza kutafuna ndimi zao. Hamjasoma hiyo? Katika mapigo saba ya mwisho. Natafuna ndimi. Watu watakuwa na kulia na kusaga meno kuanzia mapigo saba ya mwisho. Kwa hiyo kuna watu ambao waliweka katika nyumba ya Mungu, lakini baadaye watajipata katika mapigo saba ya mwisho. Kwa nini? Maana walikuwa watumwa wabaya, Walidhania kwamba bwana wao amefanya nini? Amekawia. Wakaanza kula na kunywa pamoja na wale
Na walevi.
Watunzi afya wakataa ujumbe wa afya. Nisema usikule majani chai, Mungu amekataa, bado wanakunywa tu. Hata unakunywa majani chai, labda hukujua majani chai ni ulevi by the way, kama ni chakula. Majani chai si chakula, ni ulevi. Si umesoma hata shuleni ya kwamba majani chai iko na caffeine. Caffeine kwani ni chakula? Hapana, iko na nicotine. Tobacco, baki tobacco. Unajua tobacco na aina zake zote, iwe ni ya kuvuta, iwe ni ya kuweka hapa kama kubeni, iwe ni ya kunusa hivi kama Wakamba wako na hiyo, na Wakikuyu wako nayo kweli. Niliona wengine kwanza Mungiki, hiyo yote ni tobacco. Kuna ile mzuri, yote iko na caffeine.
Caffeine.
Kwanza majani chai ndio hatari kuliko hata mbaki, kuliko tobacco. Umejua hivyo? Ni vile majani chai inaongezwa maji, inadilutiwa. Mimi nakwambia, ukitaka kujua ni ukweli, mimi nimeivuta majani chai ili nisilale, nisome usiku. Kuvuta kama sigara, unafunga hivi majani chai unavuta. Wewe hujawahi, mimi nimefanya hivyo.
Kwanza hata mbuzi hakuli.
Hata mbuzi hakuli majani chai, anajua ni sumu, lakini wewe unakula. Majani chai si chakula. Kwani hukujua? Lakini si umejua. Majani chai si chakula. Watu wa Mungu hawafai kutumia majani chai. Kiacha usikie kichwa inauma, kuna dawa za kusafisha damu ili uache kuuma na kichwa. Si ziko?
Kabisa.
Unatuona tu. Angalia, kahawa si chakula, kahawa. Kwani miraa ni chakula? Si bado utatafuna, bado weke chini ukule kwanza ushibe ndio urudi kutafuna tena, si ndio?
Naam.
Usingetafuna hiyo ushibe. Tafutana nini na chakula? Pombe si chakula, si ndio?
Kabisa.
Iko na alcohol. Si ndio? Bangi si chakula, bangi si chakula. Hata mimi nimevuta bangi miaka 12, si kidogo, nivuta bangi. Hata pombe nimekunywa. Na sigara, nimevuta sigara miaka 12 nikivuta. Lakini si chakula, haiongezi kitu kwa mwili. Lakini pointi yangu iko hapo. Pia kama na hivyo kuna ulevi wa mwanamke kahaba, ulevi wa kiroho. Wanakula na kunywa mafundisho ya Babeli.
Ya Babeli.
Ya Babeli. Sikia vile wanasema, wakila na kunywa pamoja na walevi. Sikia vile wanasema 5, kitabu cha Isaya. Anza 21. 5:21.
5:21 Isaya.
Wale ili wajipate katika mapigo 7 ya mwisho, wameanza kula na kunywa pamoja na walevi. Wamekataa ujumbe wa afya, wameanza kuwa walafi na walevi. Na tuliona ulafi ni wanyama. Si ulisoma Methali 23 mstari wa 20 mpaka 21, si uandike utasoma. Uone ulafi ni wanyama. Ulafi sana sana unakuwa kwa wanyama. Na pia overeating si mzuri, unafaa kula kwa kiasi. Asoma tusikie.
Inasema Ole wao walio hodari.
safi.
Inasema hivi.
Ole
Samahani, 5 21 inasema ole wao walio wenye hekima.
21. Ole wao walio katika hekima
katika macho yao wenyewe.
Oh. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, hekima ya ulimwengu, hekima ya shetani. Ni hekima katika
macho yao wenyewe.
Macho yao wenyewe, si hekima ya Mungu hiyo. Soma tusikie.
Na wenye busara katika fikira zao wenyewe.
Ni wenye busara kwenye fikira zao wenyewe. Hiyo ni ya dunia na mwanadamu. Soma.
Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu.
Walio na hekima ya kidunia wanakunywa kileo chenye nguvu. Soma.
Watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo.
Twende.
Wampao haki mwenye uovu.
Sikiza kwa makini. Wale ambao ni walevi, ulevi wa kiroho, walio na hekima katika akili zao wenyewe na macho yao wenyewe, maandiko yanasema wanampatia haki yule ambaye ni muovu.
mwenye uovu,
Nasema fulani hata kama anazini wake wenyewe hapo na tupesa hiyo tu tunaweka mzee wa kanisa, Wa kanisa.
Kanisa.
Pastor ati pastor amepatikana amelala na mke wenyewe na msichana wenyewe, hakuna haja. Napigwa hii transfer, tunamtoa kwa hii district tunampeleka kwa district nyingine.
Nyingine.
Hakuna haja ya kutolewa ushirika. Pastor tolewa ushirika, haiwezekani. Ili aendelee kulala na wanawake wengine upande hiyo, akitolewa huko anapelekwa kwingine, Anazunguka kila mahali, watu wanamjua.
Kwingine.
Huyo pastor. Kwanza mpaka watu wanafika mahali wanaanza kumkataa. Tumtaki kwa district yetu. Tumtaki. Lakini bado viongozi wenye wamemweka wako tayari kumtoa. Na wanasikia anakataliwa, wanamtoa hapa wanampeleka mahali Hajulikani.
hajulikani.
Wanampa haki yule ambaye
ana uovu,
yule ambaye ni mwovu anampatia haki. Sikia. Tuende.
Ili wapewe ijara.
Oh! Hii ndio shida, hii ndio shida. Nini shida?
Pesa.
Pesa ndio shida. Huyo mzee usimguze, huyo mzee. Huyo ana pesa, usimguze. Wazee wameitwa kando, chini huyo mzee. Chini yeye. Pastor akifika hivi anaweka kwa mfuko ili mtu aendelee kutenda Soma.
maovu. Na kumuondolea mwenye haki haki yake.
Lakini yule ambaye ni mwenye haki anaondolewa haki
haki yake.
Yule ambaye ni mwenye haki anaondolewa haki ya Huyu hatumtaki, huyo ni offshoot.
haki yake.
Kwanza hata kakitu huyu anasumbua watu hapa. Sumbua watu. Tuambie hapa tusikule chai, tukunywe majani chai. Majani chai ipeleke watu mbinguni. Naambia watu wavae vizuri. Naambia watu washuke nywele.
Wasikule mirana tuko nazo.
Na tuko nayo. Huyo humtaki, huyo anatuharibia mshahara huyo. Tuharibia washiriki. Nataka washiriki watoroke. Ujumbe ako nayo. Huyo ni offshoot. Asipewe pulpit tena. Sikia baraza ile itamu. Huyo jamaa vile amehubiri, sikubali kupewa pulpit tena. Lakini ukitoka hapo nje, mtumishi umehubiri sana vizuri, barikiwa. Lakini na huko kando, huyo mtumishi asipewe pulpit tena huyo. Inaitwa mahubiri ya kuvuruga kanisa. Wewe unavuruga kanisa wewe. Yesu alivuruga ama hujui Yesu aliwavuruga? Yesu aliingia hivi kanisa, amepewa chuo cha Nabii Isaya, amesoma, akasema neno ametimia. Kwani walisikia walikuwa na amani? Si aliwavuruga? Si walichomoa yeye nje? Kwani alitoka peke yake? Si alitoka na wengine? Hakuna mhubiri wa kweli alihubiri akakosa kuvuruga watu akili. Si ndio? Soma.
Inasema kwa hiyo kama vile mwali wa moto utekezavyo mabua makavu, na kama nyasi makavu ya kukakavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao litakuwa kama mbovu.
ndio ndio, ndio, Asante. Wao ni wa kuangamia. Umesikia vile maandiko yanasema? Hey, yule ambaye ni mwenye haki wanamwondolea haki yake. Yule ambaye ni mwovu wanampatia haki. Maandiko yanasema watakuwa kama mabua, inaitwa kama chafu. Makapi, watakuwa kama Makapi inapatikana wapi?
makapi.
Hapa, si ndio? Hapa. Mnakumbuka hapa pana mkongo na jiwe. Inatawanyika kama makapi. Itakuwa kama makapi na mabua, watachomeka. Lakini watu wa Mungu, sikiza. Tunafaa kuwa miongoni mwenye hekima. Watu ambao wataelekeza wengi katika kutenda haki.
Haki.
La mwisho, Mathayo. Mathayo. Nipe Mathayo
24.
Barikiwa ndio hiyo.
Basi kila asikie haya maneno yangu.
Yesu anasema, na ujue kabla aseme hayo maneno anasema saa hii hapo juu alikuwa ametenganisha makundi mawili, mbuzi na Na kondoo.
kondoo.
Kondoo akamwambia endeni moto. Kondoo akamwambia ingieni katika uzima milele, si ndio?
Naam.
Na mbuzi, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele. Wa milele.
Milele.
Nasoma.
Basi kila asikie hayo maneno yangu na kuyafanya,
Kila anayesikia maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye hekima, ako na akili, wise. Soma.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile.
ndiyo, Oh, kuna kipindi cha mafuriko, si ndio?
Na
Kuna kipindi cha mafuriko.
Ya mafuriko isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Endelea kusoma tusikie. Ndiyo, ndiyo,
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
ndiyo. Mtu mpumbavu. Soma.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja.
pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa,
Ndiyo, ndiyo. Ati anguko lake likawa aje?
likawa kubwa.
Kwa hivyo kulingana na hilo andiko tumeambiwa kwamba kuna tengenezwa makundi mawili ya watu. Wale walio na hekima wanasikia maneno ya Mungu na kuyashika, wanajenga juu ya nini? Juu ya mwamba. Mafuriko yakija, nipe Great Controversy. Great Controversy. 608 paragraph 2. Tufani inapokaribia, unaona hiyo tufani.
Point 2.
Twende.
Inasema hivi, kwa kadri tufani ile karibiavyo,
Barikiwa. Wakati tufani inakaribia,
kundi kubwa la watu
ati kundi kubwa la watu
ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu,
ati wamejidai. Najua unaweza kuwa unaamini na mwingine anasema anaamini lakini haamini. Ni kujidai, anajidai.
Hajidai.
Anajidai. Kundi kubwa la wale wanajidai kuamini ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Swali, nani wanaamini wanajidai kuamini ujumbe wa malaika watatu?
Sabato.
Wanza Sabato. Kundi kubwa la wengi ambao wanajidai kuamini ujumbe wa malaika watatu. Soma.
Lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli.
Oh, kumbe shida hawakutakazwa kwa njia ya kutii ukweli huo, si ndio?
Naam.
Ukweli gani? Wa ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Soma tusikie.
Watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani
Je, mnaona ni kama hiyo tabia imeanza?
kabisa.
Mnaona ni kama imeanza? Watu wameanza kuondoka katika msimamo wao na wameanza kujiunga na askari wa upinzani. Mmeanza kuona hivyo? Unajua juzi ni lini nilikuwa naangalia mtumishi Ndacha wakiwa kule Malindi.
Naam.
Nilikuwa naangalia kwa mtandao ati wachungaji wameshikamana wote huko Malindi mpaka mu SDA. Wanamuuliza, wewe unafundisha Trinity? Unakubaliana na utatu? Anasema hapana. Najua alimfungia kuhubiri.
Kabisa.
Ati kwa sababu hajakubaliana na utatu. Kumbe Trinity inaenda kuwa tisho. Wale ambao wanaikataa inaenda kuwa tisho. Akaambiwa huwezi hubiri hapa. Huko Malindi chief, hivi vile mtumishi anasema huko chief si anapeana nafasi ya kuhubiri.
Hapana.
Ni mapasta ndio anapeana. Ukienda kwa chief anakuambia enda pastor wako anaitwa nani, enda kwa mapasta, enda uongee na wao.
Ama simu zinapigwa.
Na simu zinapigwa huko. Nasikia? Hao jadhani na wao. Hao wataingilia mapasta wote. Kwani kuna dhehebu iko na ukweli? Kwani Yohana Mbatizaji alipendwa?
No.
Unafikiria wote walikuwa madhehebu ya Mafarisayo, Masadukayo, wangeulizwa Yohana Mbatizaji ahubiri, wangekubali ahubiri? Wangekubali.
Na ukikataa wanapigia OCS kuja leta gari.
Shika hao weka ndani. Pastor wa SDA anapigiwa simu anasema, msiruhusu hao wahubiri hapa. Wanatuingilia hata sisi. Sasa swali. Swali. Ikiwa umesimamia ukweli na haki, mbona utumie serikali kusimamisha mkutano? Si wewe utetee kwa hoja?
Kabisa.
Kama unasimamia ukweli, siwache wahubiri wakimaliza, wewe ndio usimamishe ukweli wao. Watu wajue ukweli uko wapi, uongo uko wapi. Kwa nini viongozi wa kidini wanataka kutawala dhamiri za watu? Mungu anatawala dhamiri ya mtu? Mungu hafanyi kazi kama hiyo. Lakini leo viongozi wamefika mahali wanataka kutawala dhamiri za watu. Ukiona mtu yeyote anataka kutawala dhamiri za watu, jadhari na yeye. Hiyo si roho ya Mungu, maana Mungu atawali dhamiri za watu.
Sawa.
Yesu anasema jaribuni mambo yote, chagueni lililo jema.
Iliyo njema.
Uko na uhuru wa kuchagua, uko na uhuru, na hiyo uhuru unafaa kupewa. Upime uone hii ni ukweli Hii ni uongo, uchague kile ambacho unaona ni ukweli, kile unaona ni uongo achana nayo.
Achana nayo.
Hata watu wasane tukiwahubiria tuwaambie lazima muamini yetu tumeamini. Tunawaambia ni lazima?
Hapana.
Hapana, tunahubiria, tunawaachia uhuru wao. Kwa hiyo kila mtu akihubiriwa anachukua uhuru wake wa kuchagua. Soma.
Inasema hivi, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani kwa kujiunga na ulimwengu
Ndiyo. Safi. Kwa kujiunga na ulimwengu
na kuchukua roho yake,
na kuchukua roho ya ulimwengu,
wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana na hivyo wakati wa ujaribu napoletwa,
ne wakati kumbe anaanza kufanya hivyo kabla ya jaribu ya Sunday law, kabla alama mnyama kulazimishwa, tayari wameshaamua. Sisi tuko upande wa ile upande wa upinzani wa upande huo tayari. Tayari wameandaa mawazo yao kuchagua lililo rahisi na lililopendwa na watu wengi. Sikiza kwa makini, wako tayari.
na
Hawajakubali kutakazwa na ukweli ambao wanajidai kuamini, hawajatakazwa. Ujumbe wa malaika watatu unawaonya dhidi ya ibada ya Mungu mwingine, lakini wanakataa Mungu wa kweli, wanaleta Mungu wa utatu, Mungu wa uongo.
Mwalimu, inasema hivi, wakati jaribu linapoletwa wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wengi.
Soma. Ndiyo. Ndiyo. Na upande unaopendwa na watu wengi. Wale watu wengi ni wale ambao naamini utatu ndio wachache ama ndio wengi?
Ni wengi.
Si ndio wengi? Kwa hivyo watu wa Mungu tunaishi kipindi ambacho kila mtu anachukua upande na hakuna katikati. Yesu anasema ukiwa katikati atakutapika, si ndio? It's either uko upande wa Yesu ama uko kinyume cha nani? Cha Yesu. Yesu akasema yeye asiye pamoja nami yuko kinyume changu, na asiye kusanya pamoja nami anafanya nini?
Utafanya.
Anatapanya. Swali la mchana wa leo. Je, ungependa kuwa mwenye hekima? Ungependa kuhesabiwa miongoni mwa wenye hekima? Ungependa kuwa miongoni mwa walio upande wa Yesu wanaokusanya pamoja na Yesu? Je, ungependa kuwa miongoni mwa wale ambao wanakubali Kristo kama hekima yao, haki yao na utakatifu wao? Kama ni ombi lako, nenda kwa ishara mkono. Bwana wabariki.